Thomas amefundisha kuhusu kubembeleza. Uzuri wa mwanamke hauko katika maumbile. Uzuri wa mwanamke uko katika kutii. Mwanamke aliye submissive, mwanamke anayetii, hata awe na sura mbaya kama ya ng'ombe, atapendeza. Maana watu hawaangalii nje, wanaangalia wapi? Lakini utaona urembo, amejipaka kila kitu, amejirembesha. Kwanza wengine walizaliwa hivi wazuri, lakini ndani ni kali kama shubiri. Akiongea mzee analia, machozi yakitiririka ndani. Uzuri wa mwanamke ni kutii, na uzuri wa mzee ni kupenda, na lile Thomas amesema kubembeleza. Mwanamke anapenda kubembelezwa. Mke wangu, una uso kama gololi, macho kama hiyo nyumba basi, kifua kama mapera, mke wangu, yaani unampenda. Wamama, si mnajua wazee wanafanya, najua wazee wanafanya. Mimi saa ingine muita mke wangu kule ndani, kaa hapa, niambie mami. Sasa hiyo ndio saa. Makofi kwa Yesu, makofi. Ibada ni ya wana ndoa na mafunzo ni ya ndoa. Kubembeleza. Niliwaambia siku moja na nitarudia kidogo ndio niendelee. Katika nini wanaita Judges, Waamuzi 16:4, Wafilisti walitafuta njia ya kumpata Samsoni wakakosa, lakini mwisho wakasema huyu Samsoni anatupiga, eh? Wacha tujaribu mbinu nyingine, kwa sababu walitumia bunduki, wakatumia mabomu, wakatumia mapanga. Samsoni anawapiga tu, kila wakija wanapigwa tu, lakini wakasema tutafute Delila. Samsoni alitii, wapendwa. Samsoni alitii, maana Delila alienda pale na heshima zote. Na Samsoni akasema, Delila, ukinikata hizi nywele, na wewe ukitaka kuambiwa vile nywele zinakatwa, tii mumeo, utapata si makofi mazuri. Jana nikawa nafundisha nikasema ukora na ujanja kwa mume au kwa mke inavunja ndoa na inaleta shida. Mama mmoja alienda buchari, narudia hiyo. Mama mmoja alienda buchari, bucha ya kuku, nyama na samaki. Alipofika pale, yule mama akamwambia mwenye bucha, nipatie kuku. Mwenye bucha akatoa kuku kwa friji, akapima kwa kilo. Kuku akatoka 1.5, yani kilo moja na nusu, 1.5 kg. Mama akasema asante sana mwenye bucha. Sasa angalia kama kuna kuku mwingine. Mwenye bucha akachukua yule kuku akamregesha, wakitiatia story kidogo akamtoa tena, akamwambia sasa tupime huyu. Walipopima wakapata yule kuku ni 2 kgs. Pigia Yesu makofi mazuri. Mama akamwambia haina shida, sasa nataka kuku wangapi? Wote wawili, nifungie sasa. Kumbe mwenye bucha ameokoka na ni mtumishi kanisani na ni mkora. Pale kwa friji kuna kuku mmoja tu, akimregesha ndani anaongeza uzito, anakuja kumpima tena. Customer anataka wawili. Pigia Yesu makofi. Customer sasa anataka wawili, na si amepima wote wawili, ni afunge wote wawili. Hizi ndizo shida za ndoa hizi, janja ndogo ndogo hizi hizi tukiziacha hakuna shida. Mzee akiambiwa pesa, anataka kununua mboga, sina pesa mimi bwana, lakini mfukoni ana 6,000. Janja hiyo. Mke wako anajua na 6,000 na hutoi. Hizo ndizo kora. Kumbuka mwenye bucha ile ameokoka na Yesu ni Bwana, na angalia, anataka kumwibia huyu mama. Anasema huyu kuku mmoja ni 1.5, huyu wa pili ni 2 kgs, nipe wote basi. Hakuna kuku mwingine, ni mmoja. Sasa hapo ndipo jina la Yesu. Makofi kwa Yesu, makofi mazuri. Lakini watu wema huwa na hekima. Mzee mmoja akachinja ng'ombe.
Alipochinja ng'ombe akamtengeza vizuri na supu na kila kitu, akamwambia binti yake, toka hapo nje, ita watu hapo, majirani zetu, ndugu zetu, dada zetu, waje leo tufanye karamu, tule sote kwa pamoja. Basi binti yake ni mtu na hekima, akatoka barabarani akaanza kulia, jamani ye, jamani, nyumba yetu inachomeka, majirani, ndugu, marafiki, nyumba inachomeka, baba anaungua. Akapata watu kama 6, 7, 8, 10, wapita njia tu, wakaja naye nyumbani. Walipofika nyumbani, wakaandaa chakula wakala, na wale wageni wakaenda zao. Yule mzee akamuuliza binti yake, mbona nimekuambia uite watu wote, mbona wamekuja hao watu hata wengine mimi siwajui? Akasema hawa ndio waliopangwa, jua watu unaoishi nao, ndugu zako, majirani zako hawakuja, walitaka uungue. Mimi nitoka pale nje nikasema moto, hawakuja. Sasa jua rafiki. Makofi kwa Yesu. Baba, nyumba inaungua, watu majirani hawakuja kabisa. Wale waliofika wachache ndio wakapata makofi kwa Yesu. Leo tuko kwa kongamano la ndoa. Ndoa haitaki ukora ndogo ndogo, hapana. Kuishi na mwanamke haitaki janja janja. Kuwa mtu mkweli, nawe utaiona upendo. Unaona haya Thomas amezungumzia kubembelezwa, kutii, kupendwa, kunazaliwa na ukweli ulio ndani yako. Kama hakuna ukweli, usitarajie kubembelezwa, usitarajie kupendwa, kwa sababu huna ukweli. Lakini kama wewe ni msema kweli, utapendwa, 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 utabembelezwa. Makofi kwa Yesu, makofi mazuri, makofi mazuri, makofi mazuri. Jina lake Yesu tamu tukilisikia, hutupoza tena, hutuondolea. Haleluya, hutuondolea, hutuondolea. Haleluya, hutuondolea, hutuondolea. Makofi mazuri, makofi mazuri.